Stage ya pili ni communicating the value of product or service. Watu wengi hii ndo huwa wanahisi hii ndo marketing yote, kwa sababu kwenye communicate the value of service or product ni kuweza kuwasilisha thamani ya huduma unaoitoa au service unaitoa. Kwa hiyo hapa ndipo unaweza unasimama kidete kuitangaza, kuwatangazia watu product yako ni ipi, the value ambazo watu watakuwa nazo wakitumia product yako. Kwa hiyo hapa ndo watu wengi wanafikiri sasa hapa ndo marketing mwisho. No, hii ni part ya marketing na ni very essential part, ni part ya muhimu sana kwenye marketing, lakini sio kwamba hiyo ndo part pekee ya marketing. Hiyo ni sehemu muhimu. Hapa ndo wakati ambapo sasa matangazo yanaanzia, iwe kwa njia ya social media, iwe kwa njia ya kufanya campaign, kufanya campaign ads, kufanya matangazo yale ya kulipia kwenye social media, place mbalimbali za matangazo, pamoja na content creation.